Matibabu hospitalini hapa Nairobi. Haya yamejiri baada ya Majanja kuapishwa mwaka huu mwezi wa Mei kuwa mjumbe wa tume ya huduma za mahakama JSC. Marehemu anajulikana kama mmoja wa majaji watatu wa mahakama kuu walioamua kesi ya ushuru wa nyumba uliozua utata kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2023, ambapo majaji hawa walitangaza kuwa ushuru wa nyumba kuwa kinyume na katiba, ingawa serikali iliunda sheria ya kurudisha ushuru huo mpaka sasa. Na wanabiashara wa mji wa Bomet wamelazimika kufunga biashara zao.